Vijana hawa ambao wamegawanyika katika makundi mbalimbali, wapo vijana ambao wamekuja kujitolea na wana degree, ni wasomi wazuri tu. Ndio maana nashindwa kuahidi hapa, lakini ngoja tujenge IKULU tuimalize. Mungu yupo. Ninaambiwa ni vijana 2400. Sasa Brigadier General, usiniongezee wengine wala usinipunguzie wengine. Lakini nawapongeza sana pia makamanda, mnafanya kazi. Imefikia mahali kila kazi ninayowapa Jeshi la Wananchi chini ya kikosi chao cha JKT ninakuwa na uhakika. Tuliwapa Mererani kilomita 25 wakamaliza. Tukawapa nyumba za serikali. Hizi nyumba bajeti yake ilikuwa karibu bilioni 200. Nikasema hapana, tutapanga kila nyumba ya wizara ijengwe kwa bilioni moja moja. Waziri atakayeshindwa kujenga nyumba kwa bilioni 1 aondoke, waje wengine wajenge. Bahati nzuri ndani ya miezi miwili mitatu, chini ya usimamizi wa waziri mkuu, nyumba zote zilikamilika, na walitumia makandarasi wakiwemo JKT. Hongereni sana JKT. Wamefanya sehemu nyingi, hata dividend wameanza kulipa. Ni kazi inayofurahisha, na ndio maana unaweza ukaona kabisa kwa jeshi letu la Tanzania linaweza kwa mambo mengi, kwa sababu uwezo wanao mkubwa sana. Nimuombe CDF pamoja na mkuu wa JKT, endeleeni kusimamia vijana wetu, waendelee kuchapa kazi, na nina uhakika kwa kutumia hawa Tanzania itaenda mbele sana. Na majeshi yetu hayajawahi kushindwa mahali popote, na ndiyo maana yanashiriki katika ulinzi maeneo mbalimbali duniani, kule Darfur, DRC, Lebanon na pengine pengi. Kwa hiyo waheshimiwa marais wastaafu, ninawapongeza kwa kujenga jeshi lililo imara.